Kacha ngapi?
Simba sio kama Tanzania.
Kacha ngapi? Kacha ngapi?
Leo tumewazidi kila kitu kudadadeki.
Acheni malalamiko nyinyi. Kama timu ya kushinda hamna, acheni malalamiko.
Nategemea kesho Karia hawa waamuzi kesho mahakamani.
Kila siku mnalalamika nyie tu.
Kesho mahakamani hawa.
Wewe mara sita mfululizo
Basi
Haiwezekaniki.
unashinda lini? Mara
fungua ligi yetu.
Pia mbovu
sita mfululizo
Ah,
kabisa.
sio mbovu upi?
Tumewazidi leo kila kitu kudadadeki.
Sasa kumzidi nini? Kumzidi
Man of the match Diarra.
ndio nini?
Eti man of the match Diarra. Simba yetu imerudi.
Imerudi,
Kudadadeki.
Simba bovu.
Simba yetu imerudi.
imerudi, bado ipo Zanzibar.
Simba bovu.
Hawaniwezi hawa.
Akweze nani?
Bado ipo Zanzibar.
Akweze nani?
Mmoja mmoja naongea naye.
Bado ipo Zanzibar.
Akweze nani?
Mwambie mmoja mmoja naongea naye.
Akweze nani?
Ongea na mimi.
Kudadadeki.
Akweze nani?
Ongea na mimi. Wewe subiri kwanza, subiri kwanza.
Aongee nini bwana?
Aongea nini wewe?
Wewe unaongea nini?
Wewe sema Simba yako imerudi.
Timu mnabebwa siku zote Mwando tu ndo anawasaidia.
Simba yako nini?
Rose Kondo nani?
Mnabebwa na waamuzi.
Sasa usaidi sio msaidi.
Timu ya offside offside waamuzi wenu.
Unakataje? Unakataje? Unabwaga kasuka pale jana.
Wenu waamuzi.
Hujaona?
Haya, wewe
Jobu kafanyaje
Tumewazidi mwanzo mwisho.
kafanya nini?
pale?
Hii ndio Simba.
Jobu kafanyaje? Jobu kafanyaje?
Ukisikia Simba sio kuku ndio hii hapa sio kudadadeki.
Mkimuona hivi kama kachanganyikiwa.
Leo tumepiga pira.
Wewe umepagawa.
Leo pira kwanza Pascal Afu ndio ili hapa kudadadeki.
Umepagawa.
Wewe umekataa.
Pira kwanza Pascal Afu mechi ya marudiano Pemba.
Godi kipa mpaka kawa mchezaji bora kawa jana, manake
Mechi ya marudiano Pemba. Mechi ya marudiano Pemba. Marudiano
Hakuna maana
mlikuwa
Pemba.
yake.
mnapelekewa moto.
Hakuna maana yake.
Watawala Zanzibar.
Ni kwamba kaperform vizuri katika nafasi ambazo aliposhambuliwa kaokoa.
Pascal Afu pira kwanza ndio ili hapa kudadadeki.
Ndio.
Na ndio maana kama man of the match kacheza bora.
Sisi ndio Simba sisi ndio
Ndio.
Sasa wewe kulialia analialia analialia nini?
Simba yetu. Hawana kitu.
Offside ngapi pale kaacha?
Wanabebwa sana.
Ndio.
Yeye mpaka anatafuta mpira anampata offside huku mara ngapi?
Kwanza before mwalimu mali ilishikwa. Sisi unanielewa?
Kuishika
Kibingwa.
Sisi tunacheza
Na nane
sisi ndio Simba.
kibingwa. Na alikuwa mali nani alikuwa mwalimu?
Yanga bingwa. Mwalimu kashika.
Mwalimu kashika.
Hujaona?
Refa kafunga.
wanaonekana kama leo mnyama Guantanamo ameshaini.
Sisi tumecheza kibingwa. Sisi tumecheza kibingwa.
Kushaini sio kushaini, ni kushinda.
Unadadeki. Tumecheza kibingwa.
Yaani unacheza kibingwa shinda. Mwanaume ni pop pointi 5 kila leo unaniambia nini?
Yanga bingwa.
Eti Simba yetu imerudi dau.
Tunaongoza ligi kwa alama 5, akili.
Si bado ipo Zanzibar imerudi dau.
Si hatuna haraka.
Hii Young Africans inacheza kwa malengo.
Sisi hatuna haraka.
Tumekamatwa na nani?
Hatujakamatwa.
Hatujakamata.
Hatujakamatwa.
Tumekamatwa na nani sisi?
Tumecheza kimahesabu.
Tumekamatwa na nani?
Wewe kamkumbe hujui nini cha kufanya.
Sisi tumewini mahesabu yetu.
Mimi sina kujibu.
Nisikilize David Basco.
Weka mkumbe ndio maana kujibu.
Friji bovu.
Fumao, zungumzia basi performance
Sikiliza, nisikilize mimi Friji bovu nikwambie. Huwezi kusema mimi nimekamatwa, yani nakamatwaje na mtu hajashinda?
ya mechi hii hapa.
Subiri dede, subiri kwanza.
Dakika 90 namna ambavyo umeona.
Ngoja kwanza.
Performance dakika zote 90.
Nyie msikurupuke. Sisi tumecheza kibingwa.
Ndio.
Subiri kwanza. Unachokitaka nitakujibu, lakini nakuelekeza mpira.
Ndio, mimi naelewa.
Sisi tumecheza kibingwa. Sisi tunaongoza ligi kwa alama 5 mbele ya Simba ambaye ndio mpinzani wetu.
Kibingwa ndio inakuwaje?
Yaani kibingwa maana yake waweza kimahesabu.
Yaani sipungui zaidi pale pale pale.
Unapotaka sisi tunacheza ligi ili sisi tuwe mabingwa.
Yaani sipungui kama nikikosa kupungua naongezeka.
Yaani leo kwenye timu yetu sisi tumemkosa playmaker kwa maana Pacome Peodoh Zouzoua hakuwepo.
Nimewini. Nimekuja na pointi zangu 5.
Ndio.
Hakuna alipotuzidi.
Simba ambaye wewe Simba amebakisha nani nje ambaye hajakuwepo, labda waweza kujilaumu. Na wote wamemaliza.
Wote mimi sina Pacome Zouzoua ndani.
Sisi tumemkosa Pacome ndani, mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu.
Performance zao. Performance za wachezaji wao hasa wa dirisha dogo.
Godi Yanga.
Loemba, Anset Aula pamoja na
Wale wote madibu Aura kacheza na Israel Mwenda kafanya nini?
Kawaida. Kama hajafurukuta hamna kwa maana.
Yaani wewe unadriba unaenda unauli ukipiga shanga ndio umewin.
Libasse.
Ndio nini?
Kamkumbe
Kamkumbe huyo. Sikajaliwa dribble.
Tazama mechi dakika 90.
zote.
Huyo kamkumbe kajaliwa dribbling.
Matokeo ya leo.
Nani Libasse
Dribbling kaka, bora acheze Chasambi. Nimemwambia ukweli Chasambi, nikamwambia kaka hawakupigii kelele, wewe unajua kuliko Libasse.
Mmeridhika na matokeo?
Safi kabisa.
Na leo hamna shahidi.
Buba na Okero viwango vyao.
Leo hamna shahidi.
Buba na Okero.
Kama hujaona walivyocheza?
Performance nzuri.
Walivyocheza wao na walivyocheza kina Libasse, nani wamewin?
Mimi nimeona wamecheza kiwango kabisa.
Walivyocheza Kongo cha juu wamepata goli.
Wameshinda.
Wameshinda.
Wamecheza
Walicheza Kongo cha juu wameshinda.
Kipa kasevu.
Sasa si ndio man of the match.
Basi tulia. Ndio kipa ubora wetu. Wao kipa wako bisi yule. Ana bahati Zuzu hayupo.
Kipa nani?
Kipa bonge Kobisi.
Kwa hiyo godi matokeo
Kipa Simba Kobisi.
Kwa maana yake Yanga kosekana Pacome tu matokeo.
fair, mmeridhika. Matokeo fair, mmeridhika.
Yaani kwa nikwambie kitu kimoja.
Football twende ndio.
Kifootball mimi mpaka sasa hivi nimeridhika kwa sababu mimi Yanga nacheza ili iwe champion wa ligi kuu.
Kabisa.
Na ndio tunacho enjoy. Kama kumfunga Simba tushamfunga mara 6 mfululizo mpaka sasa hivi hajatugusa. Tushapiga mara 6.
Sasa
Hajagusa na hii mechi ya 7. Simba na mechi 7 mfululizo na Yanga. Hajui matokeo.
hajashinda.
Si umenielewa? Sisi mwalimu wetu kacheza kibingwa. Tuna alama 5, kama tunaweza kumfunga tumfunge. Ikishindikana pata sare, uendelee kuongoza ligi uchukue ubingwa wako kiwepesi.
Na ndio alichokifanya.
Niambie nani tulia, mbona unaanza mnyama katoka Guantanamo kashinda?
Mnyama katoka Guantanamo. Tumesema Guantanamo.
Afu mbona unalazimisha aonekane amewini?
Yanga.
Je, Isa Dede.
Oh, hiyo itapasuka.
Isa Dede, mbona unalazimisha aonekane mnyama yani kafanya vizuri?
Ya itapasuka.
Guantanamo.
Kaka, ili timu yako ionekane imetoka, shinda.
Tumesema Guantanamo atoki mtu.
Ni ushindi.
Taratibu jamani, taratibu bwana.
Wanasema kama leo kuna namna timu yao imeimprove.
Nini?
Simba.
Wanasema leo Simba kuna namna imemprove kucheza na nyinyi, namna ambavyo mmetazama.
Shekhe, nyinyi hamjui.
Naam, ndio.
Mimi nawaambieni kwenye mifumo ya mpira kuna muda mwalimu anakugea mpira ucheze mpinzani, anakusubiri ufanye makosa ili akuadhibu. Sisi tumewapa mpira Simba leo, tumewapa. Sio kwamba wao wameamua kucheza dhidi yetu. Sisi tumewapa tuwaweke kwenye mtego. Hawajanasa kwenye mtego wetu. Yaani hawajanasa kwenye mtego wetu. Kwa sababu kama ni counter attack, tumepata ya Dube, tumepata ya Okello, tumepata counter attack kama mbili tatu za kuwafunga wale mabwana.
Msikia
Tumemenya pale kwenye goli lao.
kweli sababu zidiwa ndio watu wamezidiwa nini?
Sema wewe kweli. Sema wewe kweli. Sema wewe ukweli.
Sasa nikiongea mtakataa.
Ongea maiki hapa, ongea ukweli wewe.
Ah, ongea nini? Ongea ukweli tukusikie.
Tukuelewe. Yaani wewe kama unajua kweli mpira,
David basi, ongea.
Sawa.
utakuona chizi mbele ya maiki hizi, mtu
Ongea tukusikie.
Yaani ngoja. Sasa mbona
anaongoza ligi.
Wachambuzi.
unanipokea?
Haya chambua, haya chambua, chambua.
Ah, chambua tuone, chambua tuone.
Yaani of course Yanga wame maintain.
Ehe.
Kwani lazima uanze na of course, anza kawaida, usianze na of course.
Usinipangie vitu vya kuongea.
Ah, na usianze kuchambuza, usianze of course.
Haya basi tuongee.
Chambua.
Mwacha ongee football.
Chambua.
Chambua.
Yaani kwa namna ambavyo mimi niwatazama leo Young Africans.
Wewe umeangalia mechi tu dakika 90.
Dakika 90 of course nimeangalia mahitaji ya timu.
Mahitaji ya timu. Yanga anahitaji nini kwenye hii ligi msimu huu?
Yanga anahitaji au usinipa.
Sasa mimi kupangia nini sasa?
Sasa tunaambia ukweli.
Mbona ulikuwa unaniuliza mimi?
Mwisho wa msimu anaangaliwa bingwa.
Lete, mimi ndio mwandishi, lete.
Mwisho wa siku anaangalia bingwa.
Yanga mahitaji yake nini?
Haangalii mtu mahitaji yake ya sare.
Tulia mdogo wangu, tulia, tulia.
Angalia Liomba kafanya nini, anaangalia bingwa David Pasco.
Tulia.
Basi
Nenda kawaeleze,
David Bas.
naombeni
nenda kawaambie ukweli.
Kumau, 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 tumsubiri.
basi.
Twende.
Ndugu waandishi wa habari na watazamaji. Wewe ulikuwa unanyoji vizuri tu. Tiboli. Naomba uongee mpira. Hataki ushabiki.
Ngoja mimi
Mahitaji ya Yanga ya msimu huu kwenye ligi kuu na mahitaji ya Simba. Kwa mchezo ulivyo dakika 90 ulivyoziona, nani amefanikiwa kupata kitu muhimu ambacho kwenye huu mchezo wa dakika 90 baada ya kumalizika?
kashuti, nenda kashuti. Kashuti na goli.
Aliyefanikiwa kwenye mchezo.
Aliofanikiwa ni Yanga.
Aliyefanikiwa?
Aliofanikiwa ni Yanga.
Sawa.
Yanga amefanikiwa kwa sababu ameongeza gap. Yanga alikuwa anahitaji point 3 ili afikishe 8. Lakini ame maintain, ameweza kuchukua point 1 ambayo ni muhimu zaidi kwake. Na ndio maana hata man of the match amekuwa Djigui Diarra.
Djigui Diarra, sawa.
Lazima upe makofi. Lakini ukiangalia kimbinu, Young Africans leo walikuwa wako down.
Kivipi?
Walikuwa down kwa sababu mipira ilikuwa haifikii vizuri leo Depu, ambaye mimi nilishasema Depu ni Haaland. Kwenye ligi yetu Depu ndio striker bora kwa sasa. Nimehojiwa mara kadhaa, nimekuwa nikisema hivyo. Lakini alikuwa afikishiwi mipira kwa njia nzuri, kwa sababu mara nyingi mipira yote ilikuwa inaishia katikati.
Mwalimu alikuja na mfumo wa aina gani mpaka mipira?
Na mwalimu alikuja na viungo watano leo na wote walikuwa wanakaba zaidi, lakini ukiangalia alihitajika Pacome ambaye ni mlainishaji, hakuwepo, ni majeruhi, iko wazi.
Ambaye ni majeruhi.
Lakini amekuja kuingia Allan Okello ambaye nikajua labda pengine atakuja kuswitch na kumpa mipira, bado akawa yuko bado down na pressure na dabi. Lakini Depo ametoka kwa sababu hakuweza kupatiwa stahiki zake uwanjani. Lakini ukiangalia leo hii Young Africans kwenye final third ndiko sehemu ambako kuadhibu zaidi, kwa sababu wameshindwa kufunga magoli na wameshindwa kufanya chochote. Lakini Simba Sports Club watajilaumu wao wenyewe kwa sababu kuna nafasi ambazo walizipata wakashindwa kuzitumia. Papara zilikuwa nyingi, na of course kipindi cha kwanza Simba mara nyingi mnawapa mpira wacheze wao, lakini kwenda kuamua sasa matokeo huwa kwao ni kuwa mtihani. Lakini kwenye kukamata mpira ukienda kuangalia kwenye ball possession Simba wamewakamata leo, kupiga key passes Simba wamewakamata, kucheza ndani ya box Simba wameingia mara nyingi zaidi kuliko ninyi. Lakini mwisho wa siku tunaangalia nani mwenye advantage zaidi. Young Africans.
Final product.
Yes. Yanga ana faida kwa sababu amemfunga 6 mara 6 mfululizo.
Final product. Ndio tunahitaji.
Unaona kumbe unajua kwani unaitaga unajua.
Si ni kweli? Mara 6 basi nimalize.